Hilo Mheshimiwa mtangazaji, naomba nikueleze kwanza hali ya umeme katika nchi yetu inaridhisha. Umeme upo wa kutosha na unapatikana muda wote, lakini nikiri kwamba wakati mwingine baadhi ya maeneo yanakosa umeme. Kukosekana kwa umeme kwa baadhi ya maeneo kunasababishwa na sababu mbalimbali. Moja ya kwanza ni wakati fulani tunafanya matengenezo ya mashine zetu au mitambo hiyo ambayo inatumika kusambaza umeme. Wakati fulani kunakuwa na matengenezo yaliyopangwa kwa ajili ya kubadilisha nguzo, kwa ajili ya kubadilisha transformer, kufanyia matengenezo ili mitambo hiyo iweze kudumu kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo. Lakini sehemu nyingine wakati mwingine ni kwa ajili ya dharura zinavyotokea. Inawezekana kabisa kukawa na dharura inatoka wakati fulani nguzo inadondoka, inabidi mafundi wetu wafanyie kazi. Lakini katika wakati huo wote, kama mmeona, tumekuwa serikali kupitia TANESCO na REA tumekuwa mstari wa mbele kutoa taarifa kwa wateja. Mara kwa mara tunapata tatizo kama hilo tunawajulisha wateja. Lakini nataka niwahakikishie umeme unatosha. Hivi ninavyoongea siku ya leo tuna ziada zaidi megawati 222. Mitambo yote ya kuzalisha umeme inafanya kazi na inazalisha umeme, njia zote za kusafirisha umeme zinafanya kazi. Lakini pale ambapo sehemu moja au nyingine inakosa umeme ni kutokana na matengenezo ambayo yanafanyika ili kuendelea kupata umeme wa uhakika.
Kwa maana hakuna mgao.
Hakuna mgao wa umeme katika nchi yetu.